Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Niwahakikishie hawa wananchi walioko hapa ndani tunalipa shilingi 60,000. Leo unaambiwa ulipe 150,000. Mama unakuta ana mtaji wa shilingi 4,000, anaenda Msufini anachukua mboga mboga, anakuja na panga, anaambiwa mwanzo alikuwa analipa 6,000, leo anaambiwa kuanzia hadi vikokotoo vyao mwezi wa 7 walipe shilingi 30,000. Kweli ana mtaji wa 4,000, leo je lipe 30,000, ataipata wapi?
Sijui hesabu gani hizo unazofanya. Kwa mfano mimi nalipa 50,000, unaniambia 200,000, leseni nakulipa 280,000, TRA nalipa 450,000, hapa nikulipe 200,000, ina maana kwa mwaka ni 2,400,000. Mimi na mapato gani ya kulipa milioni 3? Jumla zote zinaelekea serikalini. Biashara ni ngumu. Mheshimiwa Diwani, ulikuwa na baka ile mikate, bwana umeifunga mwenzangu.
Rais kapandisha 45,000 kwenye mshahara, wewe unapandisha kutoka 60,000 mpaka 150,000. Madiwani wanaona, wamefumba macho. Kutoka 60 mpaka 90. Lazima uulize sokoni, mkuu wa soko, walioshindwa kulipa ushuru vibanda 350 wangapi? Wako 70. Haya, na 60 wameshindwa kulipa, hiyo 150,000 watalipa hata kama hujasoma.
Naitwa Elfosia Kisamo, mtunza hazina soko kuu Singida mjini. Watu wa sokoni wanatoa huduma. Kuna watu wakaka hapa wanakopa michele kwa wakulima, wanakopa maharage. Hakuna mtu anayeuza maharage hapa anapata faida shilingi 500 kwenye kilo moja. Sana ni mia mia mbili. Wamekaa baadhi ya madiwani. Mimi kwa bahati nilikuwa mtumishi, nafahamu. Sio madiwani wote wanaingia kwenye vikao vya uchumi. Kamati ya uchumi na mipango ina baadhi ya madiwani ambao wanaingia kwenye vile vikao. Na kwamba mwenyekiti ufuatilie uone hao madiwani wanaoingia huko kwenye kamati wanakaa na sisi.
Changamoto kubwa sana ya Ikwembe hii katika vibanda vya soko. Wataalamu wetu kule manispaa wanakaa kule, wanasema bei imeongezeka shilingi 200,000, wanakuja kuambia hao madiwani wenu wanafanya hivyo. Sisi hatufanyi hivyo kuwaumiza nyie. Mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi na nitakuwa bega kwa bega na nyie. Hizi taarifa mnazoletewa haziko rasmi.
Sisi kama chama tumesema hilo kwa sababu na halijaanza kutekelezwa na hakuna mwananchi yoyote ambaye tayari ametozwa hiyo fedha, na kama yupo labda aje aniambie hapa, tayari tumeshaanza kutoa 120,000 na risiti yangu hii hapa. Yupo jamani? Yupo? Si hakuna? Ninaomba na mimi naunga mkono na naungana mkono na wafanyabiashara wote mnayelalamika, na mimi ni miongoni mwa mlalamikaji, ili tuondoke tupeleke malalamiko yetu na yafike mahala yafanyiwe kazi. Na sisi kama chama tulalamiki, matokeo yake tunaenda kuagiza. Hapa tumesema hapana kwa maslahi ya wananchi wa Singida mjini. Sisi ndugu zangu, ni lazima tuoneane huruma. Hizi gharama zilizopandishwa ni kubwa mno, na vyanzo vingine vya mapato vipo, hatuangalii sokoni tu. Soko ndio haiwezi kujaza fedha ndani ya manispaa, na ni lazima madiwani wetu tuwaeleze, manake kila mtu akisimama hapa analalamikia madiwani, analalamikia madiwani. Kwa hiyo ndugu zangu, tumesema kama chama sisi tunalibeba kwa mikono yote miwili, lakini na sisi tunasema katika hili hebu hapana, wapengue upya.
Tekelezwa. Ndio maana mwenyekiti wetu alipokuja hapa amesema hili jambo, pamoja na kwamba maoni yanaendelea, yeye kama chama anasema hili neno hapana. Naomba mumuelewe. Akasema haya ni maoni, mtayasikiliza kwenye maeneo mbalimbali, watu watatoa maoni yao. Yeye kama mwenyekiti kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi amesema hili jambo hapana. Na mtu atakayekusanya fedha hizi, chama kimesimama mbele kinasema hili jambo hapana, kesho tunasikia mtu anakusanya hizi fedha, haiwezekani.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.